Hivi karibuni kumetokea matukio ambayo yanaambatana na kulipiza visasi. Tunaanzia wilaya ya Hai. Wilaya ya Hai kuna kijiji cha Rerai, amekutwa mama na mtoto wake. Mama huyo mwenye umri wa miaka 70 na mtoto wake mwenye umri wa miaka 30 wamekutwa wakiwa wamenyongwa na wakiwa wamepoteza maisha. Mtoto mwenye umri wa miaka 30 yeye amekutwa na kamba ambayo wamemnyonga nayo na anayo. Na huyu mama yeye amekutwa shingo yake imelegea kabisa baada ya uchunguzi wa awali wa jeshi la polisi. Hata hivyo, tumeangalia chanzo cha kifo cha mama na mtoto. Vifo hivi vimetokana na kulipiza kisasi, na sisi jeshi la polisi tutachukua nafasi ya uchunguzi katika kuhakikisha ni nini kimejiri mpaka matukio haya yametokea. Hatua za awali zimechukuliwa. Kuna mtu mmoja, naomba tusiingilie upelelezi, tumemkamata na tunaendelea kumchunguza kuhusika na hili jambo. Kwa hiyo tunaendelea nalo. Pia kuna tukio lingine ambalo linataka kufanana na hili. Tukio hili limetokea wilaya ya Mwanga. Wilaya ya Mwanga ameuawa mtoto wa miaka 8. Na kuuawa kwa mtoto huyu, ameshambuliwa kwa kutumia mapanga akiwa amelala na mama yake. Mtoto huyu ikumbukwe, awali kabla hajauawa, mtoto huyu alikuwa amefanyiwa udhalilishaji ambao kesi yake imemalizika mahakamani. Mtoto huyu jina lake anaitwa Sarafina William Kaketi. Huyu Sarafina ni mwanafunzi wa darasa la pili shule ya msingi Bambua. Yaliyomkuta ni kwamba akiwa amelala na mama yake usiku, watu walivamia ile nyumba wakiwa na mapanga. Kilichofanyika, huyu Safia alikatwa mapanga shingoni na upande wa mkono wa kulia, na yale majeraha ndiyo yaliyopelekea mtoto huyu kufariki, kwa sababu alikuwa anapelekwa hospitali ya KCMC kwa ajili ya matibabu zaidi, lakini bahati mbaya, kutokana na kuvuja kwa damu nyingi, mtoto huyu alifariki. Lakini katika tukio hili amekamatwa mama mmoja ambaye amehusishwa na tukio hili. Mama huyu jina lake sita kulitaja kwa sababu tunaendelea na upelelezi. Mama huyu anaitwa Yohana, Mama Yona, jina maarufu hapo mtaani kwa watu wa Mambua wanamtambua. Na huyu mama tumemkamata, na swala hili linaendelea na upelelezi, na upelelezi wa shauri hili umehusisha vitu vingi sana vinavyohusisha kijiji cha Mambua, na tunahakikisha sisi jeshi la polisi kwa kushirikiana na wananchi na kwa kushirikiana na watu wote wema ambao wanapenda kijiji cha Mambua kiwe kina amani, tutahakikisha swala hili tutalishughulikia kwa mujibu wa sheria, na wale wote ambao wamehusika na